Na mtazamaji, nalo kundi la wapiganaji wa Sudan RSF pamoja na vyama vya kisiasa 20 na asasi tofauti za kiraia nchini Sudan zimetia saini makubaliano ya kuunda muungano mpya wa kisiasa. Muungano huo wa uanzilishi wa Sudan unalenga kutoa uongozi wa taifa hilo lililokumbwa na vita dhidi ya RSF na jeshi la Sudan SAF. Kuundwa kwa muungano huo jijini Nairobi kunajiri wakati ambapo kumekuwa na maswali mengi kuhusu Kenya kuunga mkono kundi hilo la wanamgambo. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Mkutano uliofanyika saa 8 usiku katika ukumbi wa Edge Convention mtaani South C uliwaleta pamoja waasi na wapiganaji wa RSF pamoja na vyama vya kisiasa 20 na asasi 10 za kiraia kutoka Sudan kutia saini mkataba wa makubaliano kubuni muungano wa kisiasa Sudan Founding Alliance unaolenga kuchukua utawala wa nchi hiyo. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni Abdel Rahim Dagalo, naibu kamanda wa RSF, na pia nduguye Hamdan Hemedti Dagalo, kamanda wa kundi hilo, pamoja na Jenerali Abdel Aziz Al-Hilu ambaye awali aliongoza vuguvugu la harakati za ukombozi wa watu wa Sudan. Makundi hayo sasa yakiapa kushirikiana. Mkataba huo unapendekeza kubuniwa kwa serikali mpya ya Sudan pamoja na umoja wa majeshi yote yanayozozania uongozi wa nchi hiyo ili kuunda jeshi upya. Hata hivyo, jeshi la Sudan likiongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan tayari lilikuwa limepinga mikakati yoyote ya kubuni serikali kupitia muungano wowote na kuikashifu Kenya kwa kujihusisha katika masuala ya nchi hiyo.
لن تفرض عليه أي حلول خارجية.
Hakuna suluhu itakayotoka nje ya nchi yetu itakayotunufaisha.
أنا رسالة بوجهها الاتحاد الأفريقي والأمم المتحدة، الشعب السوداني لن يقبل أن تفرض عليه أي حكومة، ولن يقبل أن يفرض عليه حمدوك أو يفرض عليه أي شخص آخر.
Jumuiya ya Afrika na Umoja wa Mataifa inapaswa kufahamu kwamba sisi kama wananchi wa Sudan hatutakubali hayo.
Kinaya ni kwamba mkataba huo unalenga kusuluhisha mzozo wa kisiasa na kumaliza vita vinavyoendelea, ilhali waasi wa RSF hivi majuzi wameripotiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 200 katika eneo la White Nile. Na licha ya kwamba Rais Ruto alidai kwamba ni sharti pande zote zinazozozana zihusishwe katika juhudi za upatanishi, ameonekana kuegemea upande wa RSF, huku Wakenya wengi wakiibua tetesi kuhusu historia ya kundi hilo lililofahamika kama Janjaweed na lililotekeleza mauaji ya kimbari huko Sudan. Marekani imemshutumu kiongozi wa kundi la RSF Jenerali Hamdan Hemedti Dagalo kwa mauaji ya halaiki na kuweka vikwazo dhidi yake na jenerali wa jeshi la Sudan Abdel Fattah Burhan. Kinaya pia ni kwamba waasi hao wa RSF wamemlimbikizia sifa Rais William Ruto kwa kile wanachodai ni kutoegemea upande wowote, wakati ambapo Kenya imetangaza kwamba mikakati ya RSF inaafikiana na malengo ya kuleta upatanishi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.